Watu wote waliozikadhibisha aya zetu, waliobakia viongozi wenye kuongozwa, wanaume, wanawake, wakubwa, wadogo, watoto wachanga, wote wakaghariki. Aliflash dunia wakati huo Allah. Fakadhabuhu, walimkadhibisha. Faanjainahu, tukamwokoa yeye Nuhu, walladhina maahu, na waliomkubali pamoja naye, fil fulki, tukawapandisha kwenye chombo cha majini hicho jahazi. Wa aghraqna alladhina kadhabu biayatina, tukawazamisha maji wale wote waliozikadhibisha aya zetu. Na aya ndo kaja nazo huyu huyu waliyemkataa, wamemkataa wakakikataa alichokuja nacho, Allah akawaadhibu. Ahlakna almukadhibina minhum bilgharaq, tuliwaangamiza waliomkadhibisha mtume wetu miongoni mwao kwa kuwazamisha maji. Innahum kanu qauman amin, watu wa Nuhu walikuwa ni watu waliojipofusha, wamejifanya vipofu, amya, vyote walivyoonyeshwa kama hawana macho, kama hawaoni. Kwa hiyo ule upofu wao Allah akawahukumu kuwaangamiza wote. Innahum kanu qauman amin, yani amiyat qulubuhum, nyoyo zao zilikuwa na upofu, hazioni. Anil haqi, hazioni haki. Fahum la yubsirunahu wala yahtaduna lahu, hawakuiona haki iliyotangazwa kwao kwa muda wa miaka 950 na wala hawakuongoka, hawakuikubali tauhidi ya kumwabudu Mungu mmoja, wakaenzi miungu yao. Waqalu la tadharunna alihatakum wala tadharunna waddan wala suwaan wala yaghutha wa yauqa wa nasra. Wakawa wanaambizana kwenye mikutano ya hadhara, kwenye ngazi za familia, wanaonywa watu, chonde chonde, msije mkakubali kuacha miungu yenu. Yani yale masanamu ndio ishakuwa miungu sasa. Tena miungu ni mingi, lakini hasa hasa msije mkawaacha hawa wakubwa watano, Waddan wala Suwaan wala Yaghutha wala Yauqa wa Nasra. Wakadumu katika shirki yao na mpaka Allah akawaangamiza, akawaokoa wachache waliolinganiwa na wakakubali. Qala Ibn Abbas, anasema Abdullah ibn Abbas, amiyat qulubuhum, nyoyo zao ndo zilizopofua, sio upofu wa macho. Macho yao yalikuwa yanaona, nyoyo zao ndo zilikuwa na upofu, hazioni haki. Zimepofuka nyoyo zao, an maarifati tauhidi wan nubuwati wal maad, nyoyo zao hazikuona haki ya kuwa Mungu ni mmoja, na nyoyo zao hazikuona kwamba huyu Nuhu ni mtume katumwa kwetu, wakaukataa utume wake, na nyoyo zao hazikuona kwamba baada ya maisha yetu haya tukishakufa kuna maisha mengine. Hivi vitu vya msingi vyote walivikataa. Kwa hiyo wakaonekana hawana maana, wakaangamizwa. Wa ila adin akhahum Huda, hiyo ni story imeletwa kwa ufupi ya Nabii Nuh. Wa ila adin, na kwenye taifa jingine, baada ya miaka mingi kuondoka kwa taifa la Nuh, likaja taifa jingine kubwa. Wa ila adin, na tulituma mtume kwenye taifa la Adi, akhahum Huda, ndugu yao anaitwa Hud, mwenzao, mwana kindakindaki, wanamuelewa lugha moja na wao. Ai, maana yake wa arsalna ila qaumi adin, tuliwatumia watu wa Adi, akhahum Huda, mtume ndugu yao ambaye ni Hud. Wakanat masakinuhum bil ahqafi bil Yaman, taifa hili lilikuwa linaishi maeneo ya Ahqaf kwenye mitaa au maeneo ya Yemen, hapo ndio lilipokuwepo taifa hilo la Adi, super power kwa wakati huo, taifa lenye ustaarabu, taifa lililokuwa kubwa kibiashara, kiuchumi, kijeshi, kiutawala, kisiasa. Nao vile vile walipojikuta wana nguvu, wakakaa na tauhidi, wakatetea walivyonavyo na wao.
Akatumwa kwenye taifa hilo Nabii Hud alayhi salam. Faqala, alipokuja naye akasema, ya qaumi, enyi watu wangu, ubudu llaha ma lakum min ilahin ghairu. Yale yale aliyoyasema Nuh. Ya qaumi, enyi watu wangu, ubudu llaha, acheni shirki, mwabudieni Allah peke yake. Ma lakum min ilahin ghairu, hamuna mola mwingine anayestahiki kuabudiwa nanyi zaidi yake. Mnafanya makosa kumshirikisha Allah, mwabudieni Allah peke yake. Jambo hili linakaririwa, linarudiwa na linaongozwa na hoja na dalili za wazi, lakini ndo desturi ndo ile ile. Watu wakishakuwa na lao limewaweka mjini, hawakubali jengine ambalo wana hakika litawashusha, na hawa nao wakakataa. Qala lahum rasuluhum, mtume wao nao aliwaambia, wahidullaha, mpwekesheni Allah kwa ibada, kwa kuabudiwa ni Allah tu peke yake. Ondoeni haya masanamu masanamu, Mola wenu aliyewaumba hapendi kitu. Falaisa lakum ilahun ghairuhu, nyinyi hapa ulimwenguni hamna mola mwingine zaidi ya Allah. Yani hawajaingiliwa kwenye mambo yao ya uchumi, biashara, madaraka. Madaraka yao yangebaki pale pale, wabadilishe mfumo tu wa mila na desturi, akida na ibada. Lakini watu hawakubali, wakishakuwa na lao wanaona kama unawaonea choyo au unataka kuwatilia kitumbua chao mchanga. Qala lahum rasuluhum Hudun, mtume wao Nabii Hudi kawaambia, wahidullaha, mpwekesheni Allah kwa ibada. Falaisa lakum ilahun ghairuhu, nyinyi hamna mola mwingine anayepaswa kuabudiwa zaidi yake. Kwa hiyo hivi mitindo yenu ya ibada ni batil, mola wenu hapendi, acheni hichi kitu. Afala tattakun, hivi hamuogopi? Mnang'ang'ania tu mambo yenu na mnaambiwa hayafai. Afala tattakun, hamuogopi, hamujiogopi nafsi zenu nyinyi? Afala takhafuna adhabahu, hivi hamuogopi adhabu za Allah? Mnaambiwa hataki, mnamfanyia tu na kwake mtarudi. Lakini sasa haya ndo mambo hawayaamini kwamba baada ya maisha yetu haya kuna maisha mengine. Hamuogopi mkirudi kwake kwenda na jambo asilolitaka? Afala takhafuna adhabahu, hamuogopi adhabu za Allah? Qala almalau alladhina kafaru min qaumi, haya mambo ndo yale yale, wakasema waheshimiwa waliokufuru katika watu wake, wenye mamlaka, wenye authority and power, wenye maamuzi, wakampinga pia. Qala sadatu walqadatu minhum, mabwana na viongozi miongoni mwao wakasema, inna lanaraka fi safahatin, sisi tunakuona wewe uko katika upumbavu. Huyu ndiye kaitwa mpumbavu, safihi, wewe mpumbavu sana, yaani wewe ungekereka, lakini huyu mtume wa Mungu anastahamili lolote litakalokuja, yeye anasimamia ujumbe aliyopewa. Qala sadatu walqadatu minhum, wamesema mabwana viongozi miongoni mwa watu wake kumjibu mtume wa Allah, inna lanaraka fi safahati, sisi tunakuona wewe uko katika upumbavu tu. Wa inna lanadhunnuka min alkadhibin, na sisi tuna hakika wewe ni muongo. Hawezi Allah kukuchagua wewe uwe mtume wake, kakosa wa kumtuma akutume wewe, we muongo. Kwa hiyo yeye kaitwa majina mawili mabaya ya kuudhi, mpumbavu na muongo. Nabii Hud alayhi salam, inna lanaraka fi safahati, tunakuona uko katika upumbavu. Wa inna lanadhunnuka min alkadhibin, na sisi tuna hakika wewe ni muongo. Sasa wakisema wakubwa wana hakika wewe muongo, wadogo wana tabia ya kuwaheshimu na kuwapenda wakubwa wao, watashangilia na wao wote watakuita wewe muongo.
Haya jamaa tena jidai yeye mtume. Hii, Mungu kweli ndo Mungu wa mtume yeye yeye? Na wao watasema kama Mungu alikuwa na haja ya kuleta utume wake angeushusha Ikulu kwa wakubwa. Wakubwa wangetuambia ujumbe ungefika. Sasa huko Ikulu mnafikiria ukishushwa ujumbe utapokelewa positively? Watachakachua tu, watafikisha baadhi wanavyovipenda na vingine watasema hivi vitatuharibia, havitufai. Ndio maana Allah humchagua anayemtaka, ambaye ana hakika huyu nitakavyomtuma ndivyo atakavyofanya. Wengine hawatofanya inavyotakiwa. Yaani wamesema waheshimiwa kumwambia mtume wao, inna lanaraka fi khiffati hilmin wa sakhafati aqlin, tunakuona wewe ni mpumbavu, akili yako duni, hufikiri vizuri. Wa innana lanadhunnuka min alkadhibina, na sisi tuna uhakika. Hiyo dhana hapo sio ile dhana ya kufikiria labda labda. Dhana kwenye Qur'ani huwa maana yake ni uhakika. Tuna hakika wewe ni muongo, fi diaika arrisala, katika dai lako la kuwa umetumwa na Mungu. We muongo, unamzulia Mungu uongo. Mungu hawezi kukutuma wewe kwetu. Mpumbavu, na unachodai kwa wewe ni mtume, hichi ni uongo. Qala, akasema Mtume Hud alayhi salam, ya qaumi, yenyi watu wangu, laisa bi safahatu, mimi sina upumbavu. Na yeye kama yule mwenzake Nabii Nuh kakanusha kile alichosingiziwa tu, hakurusha vichwa wala hakujibu jeuri. Ya qaumi, yenyi watu wangu, laisa bi safahatun, mimi sina upumbavu, walakini rasulu min rabbil alamin, lakini mimi ni mjumbe nimetumwa na Mola wa walimwengu. Allah ndo kanituma kwenu. Yani laisa bi kama tazumuna naqsun fil aqli, mimi siko kama mnavyodai kuwa nina upungufu kidogo katika akili, kwa hiyo nimepumbaa. Lakini mimi mursalun ilaikum, ni mwenye kutumwa kwenu, nimetumwa kwenu. Bilhidayati min rabbil alamin, nimepewa mwongozo maalum kutoka kwa Mola wa walimwengu. Kuna jambo lake analolitaka litendeke kwenu, anataka liwe implemented. Mimi ndo nimetumwa nije nilifikishe hilo jambo. Mola wa walimwengu ndo kanituma kwenu, anakataa shirki, anataka mumpwekeshe peke yake kwa ibada. Ubalighukum risalati rabbi, mimi ninakufikishieni niliyotumwa na Mola wangu. Haya nimeagizwa nikufikishieni. Ubalighukum, nakufikishieni risalati rabbi, niliyotumwa yote na Mola wangu. Wa ana lakum nasihun aminun, na mimi ni mtoa nasaha tu kwenu, tena mwaminifu, na wapendelea kheri na wanasihi kwa kheri, na niko mwaminifu kwenye ninachokisimamia. Sijaongeza chumvi, sijasingizia jambo, sisemi uongo, nilichotumwa ndicho ninachokifikisha kwenu. Ubalighukum awamira Allahi, ninakufikishieni maagizo ya Allah. Wa ana nasihu lakum, na mimi ninakupeni nasaha, nina wanasihi ndugu zangu, fima ad'ukum ilaihi, kwenye haya ninayowalingania. Aminun ala ma aqulu la ukadhibu fihi, ni mwaminifu kwenye ninayoyasema, sijatia uongo wowote, sizui. Yani ninayoyafikisha ndiyo niliyoagizwa niwafikishie. Qala Zamakhshari, amesema Zamakhshari, wa fi ijabati al-anbiyai alaihim, katika zile jawabu za manabii wanazowajibu watu wao, wao wanawapa maneno magumu, lakini jawabu ukizingatia za manabii wanazowajibu watu wao alayhimu salamu, amani ya Allah iwe juu yao, mimman nasabahum ila safaha wadhalala, wanavyojibu wao kwenye yale mabaya walionasibishwa nayo kama upumbavu au upotevu.
Nuhu kaambiwa ni mpotevu, huyu Hudi kaambiwa safihi, mpumbavu. Lakini hebu angalia jawabu zao walizojibu. Hawakujibu matusi, hawakutiririsha na wao maneno ya ufedhuli. Kwanza kakanusha tu alichosingiziwa hicho sinacho, lakini akaendelea kujenga hoja na anaongea kwa dalili. Bima ajabuhum, ukizingatia jawabu walizozijibu mitume kuwajibu watu wao. Bima ajabuhum bihi, ukizingatia yale ambao mitume wamewajibu kwayo watu wao.